Karibu kwenye channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba usipigane vita isiyo na faida. Usipigane vita isiyo na faida. Roho Mtakatifu akakuhudumia kwenye mafundisho haya. Mafundisho yakafanyike msaada kwako, mafundisho yakafanyike baraka kwako katika jina la Yesu, na maisha yako yasibaki jinsi yalivyokuwa. Bwana akatende jambo jipya kwako. Bwana akatende jambo jipya kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Usipigane vita isiyo na faida. Usipigane vita isiyo na faida. Kwenye maisha sio kila vita unahitaji kupigana. Sio kila vita unahitaji kupigana. Tuko kwenye dunia hii ambayo tumezungukwa na watu tofauti tofauti. Watu watakuinukia, lakini sio watu, kila mtu atakaye kuinukia unahitaji kupambana naye. Sio kila mtu atakaye kunena mabaya unahitaji kumjibu. Sio kila mtu. Sio kila mtu atakayeinuka kinyume chako unahitaji kupambana naye. Usipigane vita isiyo na faida. Usipigane vita isiyo na faida. Kuna vijitu vingine usijibizane navyo. Kuna watu wengine usijibizane nao, nyamaza kimya. Nyamaza kimya. Vijitu vingine visikupotezee muda, visikupotezee muda na wala visio vya sababu ya wewe kuanza kukosesha usingizi. Kuna watu wengine lazima wapuuzie. Kuna vita nyingine achana nayo. Usipigane vita isiyo na faida. Usipambane na kila mtu. Kuna watu wengine nyamaza nao, achana nao. Endelea na mambo yako kama vile hakuna ulichokisikia. Endelea na biashara zako kama vile hakuna ulichokisikia. Kama ukiwa unapigana kila vita, hauwezi kufika popote pale. Hawezi kukutana popote, kupigana kufika popote pale. Watu ambao wamefanikiwa kwenye maisha yao ni watu ambao wana uwezo wa kupuuzia baadhi ya vita inayoinuka kinyume chao. Wana uwezo wa kupuuzia maneno ya watu, mashambulizi ya watu, kashfa za watu, wanapuuzia, wanaendelea na mambo yao. Kwa sababu kuna watu wengine hata ukijaribu kufanya vizuri namna gani hawatakuelewa. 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 Kuna watu, kuna vita ambayo huhitaji kupigana nayo. Endelea na mambo yako. Endelea na mambo yako. Na wakati mwingine vita nyingine ni kumwachia Bwana, ni kumwachia Mungu mwenyewe apigane. Na ndio maana kuna wakati mwingine Hezekia alipokuwa anakutana na Washami akamwambia kwa Waashuru, akamwambia kwamba hiyo vita sio kwako. Hiyo vita sio kwako, mimi mwenyewe nitapigana naye. Nitapigana hiyo vita. Kuna vita mingine nyingine za kumwachia Bwana. Kuna vitu vingine nyamaza, Mungu mwenyewe asimama kutetea, Mungu mwenyewe asimama kupigania. Lakini kuna vitu vingine ni vya kuvipuuzia tu, visikupotezee muda, visikupotezee usingizi. Uwezo wako wa kupuuzia baadhi ya vitu ndio utakao kuwezesha wewe kusonga mbele, ndio utakao kuwezesha wewe kufanikiwa. Usipigane vita isiyo na faida. Tunaposoma kwenye Samueli wa kwanza 17, 17:26, 17:26, tunamwona Daudi alipokuwa anapambana na anataka kupambana na Mfilisti Goliath. Sasa Daudi hakupambana kichwa kichwa, ilibidi aulizie atafanyiweje atakayempiga huyu Mfilisti? Atafanyiwa nini atakayempiga huyu Mfilisti na kuiondoa aibu katika Israeli? Kwa Daudi hakutaka kupigana, alitaka ajue kwanza kuna faida gani ya kupigana na huyu Mfilisti. Kuna watu ambao wanashindana na wewe. Kuna watu ambao wamekuinukia. Kabla hujaamua, hujafanya maamuzi ya kupambana nao, jiulize kwamba kuna faida gani utakayoipata. Kwa sababu kuna vijitu vingine ni sharti tu vipuuzie. Endelea na mambo yako. Endelea na mambo yako. Daudi akauliza akasema kwamba atafanyiweje atakayempiga huyu Mfilisti na kuiondoa aibu katika Israeli. Akamuuliza mtu wa kwanza, akamwambia kwamba atakayempiga huyu Mfilisti kwanza atatajirishwa, alafu pili ataozwa mke wa mfalme, ataozwa mtoto wa mfalme, lakini pia ataifanya mbali ya baba yake kuwa huru milele. Usipigane vita isiyo na faida. Daudi alipoona faida ya vita hii, kwanza alikuwa ni maskini, vikondoo alivyokuwa navyo vilikuwa ni vikondoo vichache. Familia ya Yese ilikuwa ni familia ya kawaida sana. Vikondoo alivyokuwa na vichunga vilikuwa ni vichache.
Alafu mfalme anasema kwamba atakayempiga huyu Mfilisti kwanza nitamtajirisha, alafu nitamwoza binti yangu, alafu nitaifanya mbali ya baba yake, nitafanya ukoo wake wote kuwa huru milele. Alipoona faida ya hiyo vita akasema, mimi Daudi nitampiga huyu Mfilisti. Usipigane vita isiyo na faida. Kuna watu wengine acha kupambana nao, nyamaza, endelea na mambo yako. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya au kusikiza mafundisho haya. Kumbuka kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Basi usisahau kusubscribe, lakini pia unaweza kuwashirikisha wale watu unaopenda, marafiki unaopenda, unaweza kuwashirikisha mafundisho haya, na kwa kufanya hivyo tunafanya watu wengi wanazidi kujengwa na kuinuliwa. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.